Challenge tamko lililotolewa, lakini mimi kama mama ambaye kazaa watoto, mimi ni mzazi, kidonda, jeraha ambalo ni kidonda na limeweka usaha, inabidi usafishe, utoe kwanza ule usaha mpaka pawe safi kabisa, tena ikiwezekana patoke damu kidogo, ndio upasiribe kwa dawa. Kama kweli tuna nia, tuache tamko. Mwenyekiti, tumesema tamko letu, na ilikuwa ni muda, ingebidi tamko hili limetolewa, lakini hata sasa hatujachelewa, ni muda mwafaka. Lakini bila kusafisha kidonda, tukasema tunaweka dawa juu ya usaha, hatutakuwa tumeponya nchi. Hatutakuwa tumeponya nchi. Hapa sitaki kulaumu upande wowote, lakini tukitaka tufanye maridhiano, na sisi jumuiya ya maridhiano, tuende kwenye shina. Hata kama ni mume umeoa mke, si rahisi arubuniwe mke yule kama una act wewe kama mume kumridhisha kama mume unavyotakiwa na dunia na Mwenyezi Mungu kwa ahadi zenu. Kuna watu ambao wana malalamiko yao. Msemaji aliyepita amesema hapa, bila kuwasikiliza kwa kituo, hata kama ni ya uenda wazimu, lakini wana haki ya kusikilizwa. Tukawasikiliza na sisi wakatusikiliza, hapo tunaweza tukapata mwafaka mzuri tu. Mimi nimezika watoto wawili niliowazaa mwenyewe, sio kwa ajili ya maandamano yaliyofanyika, la hasha. Najua uchungu wa mzazi kuzika mtoto. Tunataka sisi wazazi tuzikwe na watoto wetu. Sasa hiki kidonda kinatunga usaha, tukikwangue kwa vijana na kwa na hawa wazazi waliopoteza watu wao, tuweze kujua watu wana uchungu wao sana. Je, tunasema tutibu, tunasema tuwe na siku 3 za maombi, sawa, Mwenyezi Mungu anayapokea, lakini pia ametupa akili na utashi. Zaidi ya yale maombi ya Mwenyezi Mungu, maombi yetu kwa sisi wenyewe ni yapi? Ni kukutana, hata kama itakuwa ni kwa wilaya au ni kwa kata, tukawasikiliza watoto wetu. Siku hizi ni watoto wa teknolojia, hawa Gen Z ni kizazi kingine, si enzi za Mama Teri za 19 kweusi. Wanafahamu na wanaufahamu mkubwa. Nini tunapozungumza nao tuweze kujua, lakini tuzungumze nao kwa mambo ambayo na wao waone kama tunawasikiliza.
Asante, asante.
Sio mtu aongee aseme alafu kesho, yani saa 8 za usiku anatekwa, alafu mimi mzazi nisiulize mwanangu yuko wapi. Mwenyekiti, samahani kwa hilo, nitauliza. Utekaji ukiisha nchi hii, kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu na dunia, mambo mengi sana yatapungua. Na mimi pia unilinde nisije nikatekwa. Asalamu alaykum.